Wow. Mtazamaji wangu wa kipindi cha Gospel Grace Revolution popote ulipo, ni wakati mwema ambao Mungu ameweza kutupa ili niweze kuzungumza na wewe na uweze kusikia yale ambayo Mungu amekuandalia siku ya leo, especially Embassy of God for All Nation iliyopo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach Mbuyuni, ikiongozwa na Prophet Isaac IPM. Na Mungu ametupa neema siku ya leo tuweze kuzungumza na wewe. Na leo hii niko na dada yangu hapa Esther. Atajitambulisha yeye baadaye, alafu atakuwa na mengi ya kuzungumza na wewe ili akueleze nini ambacho Mungu amemfanyia kupitia neema hii ambayo Kristo ametupa sisi katika kizazi hiki cha mwisho. Tunakwenda break fupi, tutakaporudi tutakuja kusikiliza nini ambacho tumekuandalia siku ya leo. Fahamisha ndugu jamaa na rafiki kile ambacho tunaendelea ni kipindi chetu kizuri kabisa cha Gospel Grace Revolution. Asante.
Kutana na nabii wa Mungu IPM kutoka huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach Mbuyuni. Mungu amemtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Wenye kansa wamepona, wenye ukimwi wamepona, wenye kisukari wamepona, wenye sikoseri wamepona, viziwi wamesikia, vipofu wameona. Usikubali kuteseka wakati Mungu yupo. Kwa mawasiliano waweza kupiga simu 0653 54 30 30, 0714 28 44 19. Umeshabarikiwa.
Wow. Naamini ya kwamba kipindi chako cha Gospel Grace Revolution kitaenda kufanya mapinduzi katika maisha yako, katika kila jambo, katika kila area katika maisha yako. Na kama jinsi nilivyokuambia kwamba Mungu ameidhihirisha hii neema katika nchi ya Tanzania ili wewe unayeniangalia usiteseke, usikae hapo nyumbani ukawa umeumwa uko hoi ukasema basi mimi nasubiri kufa. Inawezekana una ugonjwa wowote, inawezekana una ukimwi, inawezekana una kisukari, inawezekana una kansa, inawezekana unaumwa spinal cord, inawezekana ulipata ajali, unalala tu siku zote hapo nyumbani, wenzio wanaenda kazini, wanafanya shughuli za kijamii, wewe huwezi kufanya kitu chochote. Inawezekana una sickle cell, inawezekana umevimba miguu, inawezekana una ugonjwa wa macho, inawezekana ni masikio. Mungu ametupa neema ya kutosha kwa ajili yako, na ndio maana tumeacha shughuli zetu zote tukaja kwako leo tuongee na wewe ili maisha yako yaweze kubadilika in the name of Jesus. Mungu anasema Luka 1:37, anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, yote yanawezekana kwake. Hasa wewe unaniangalia, Mungu anakwenda kutenda jambo jipya katika maisha yako in the name of Jesus. Leo niko na dada yangu Esther, atajitambulisha, atasema yeye ni nani na kitu gani Mungu amemfanyia mpaka leo tuko naye hapa. Dada Esther, karibu sana. Watazamaji wanakuangalia wa kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution popote katika nchi ya Tanzania, tarafa, wilaya, mkoa, vijiji, wanataka kusikia kutoka kwako kitu gani ambacho Mungu amekufanyia hapa Embassy of God for All Nation chini ya Prophet Isaac IPM. Karibu sana.
Nashukuru sana Pastor Isaac na watazamaji wote mnaoniangalia na kuniona sasa hivi kipindi hiki. Kwa kweli ni lazima niseme Mungu anatenda miujiza. Ni lazima nimshukuru sana kwa sababu nimetoka mbali kama Mchungaji Isaac alivyosema. Amenitoa mbali mpaka kufika hapa, na nilipofika hapa kwa kweli niliyoyaona ni mengi, ni mengi, ni mengi. Lakini yapo ambayo nitakayowaeleza ndugu zangu. Baadhi yake ni machache, lakini ya ambayo yamenivutia mimi kufika hapa. Kwanza siku ya kwanza kabisa nimekanyaga hapa, ilikuwa sipajui, lakini tulielekezwa mpaka tukafika. Baada ya kufika kweli nilikuwa siwezi, maana nilikuwa nabebwa kwenye daladala kama mtoto mdogo, nabebwa na konda na mume wangu ananibeba. Kila mtu ananipakata huku na huku mpaka kufika hapa. Nimefika hapa hata kukaa nilikuwa siwezi, siwezi kusimama, siwezi kutembea, siwezi chochote. Yaani mimi nilikuwa ni msaada wa kila kitu hapo hapo. Lakini Mungu wa maajabu nilipokanyaga ndani ya kanisa hili, basi Mchungaji Isaac ameweza kuonyesha unabii wake kwa kupitia wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hamnyimi mtu kama wanavyosema, unapohitaji kitu lazima umshirikishe Mungu. Hivyo alimshirikisha Mwenyezi Mungu, basi amenisaidia kwa namna moja ama nyingine, tena kwa namna nzuri ambayo mimi mwenyewe sikutegemea. Kwa sababu hali niliyokuwa nayo kwa kweli, kwa wale walioniona siku ya kwanza na huko kipindi cha nyuma, laiti leo wakiniona nafikiri wataendelea kustaajabu na watashangaa.
Labda Esther, watazamaji wanataka kufahamu zaidi ni kitu gani ambacho Kuwaeleza tu kwamba nilikuwa niko jinsi nilivyo, labda watu walioniona nyuma hawawezi kutegemea wakiniona leo. Labda ni kitu gani ambacho watazamaji wanaoangalia sasa hivi wanaweza wakafahamu ilikuwaje na ni kitu gani ambacho kimekutokea? Karibu sana.
Asante. Mimi kwanza kilichonitokea, mimi nilikuwa mgonjwa. Ninaumwa, ni mwanzo niliambiwa na sukari. Nimedumu nayo kwa muda mrefu ndani ya takriban miaka 11. Sukari ikawa haikunisumbua kipindi cha nyuma. Lakini nimefika toka mwaka jana mwezi wa 4, baada tu ya kufunga ndoa yangu kanisani, basi ilibidi nimshukuru Mungu kwa sababu siku zilikuwa hazijawa nyingi, lakini nikaanza kuumwa ndani ya kipindi cha wiki moja baada ya harusi. Na imenichukua muda mrefu sana, mwaka mzima mpaka kufika hapa. Nikawa sina ujanja wowote, inabidi niiwe hospitali kwa sababu ilibidi niambiwe ni hospitali. Nikaenda hospitali mara ya kwanza, nimelazwa, nikatoka, kaniambia una tatizo la sukari. Sawa, nikapelekwa Muhimbili, nimetoka Bagamoyo, nikapelekwa Muhimbili, nimelazwa tena Muhimbili, nao wakasema sukari inaendelea, basi wakaendelea kunipa matibabu ya sukari. Lakini hatima yake inaonekana kabisa kuwa sukari niliyokuwa nayo mwilini ilikuwa sio sukari, ni sukari fake. Kwa sababu kuna kipindi ambacho cha nyuma nilikuwa hata sindano hizo za sukari nilikuwa situmii. Lakini baada ya kufika hapa, maombi niliyokuwa nayo, niliyoendelea nayo, na kile kitu nilikuwa na kitu fulani hapa kwenye moyo hapa.
Kama uvimbe.
Kama uvimbe, yani kilikuwa ni kikinikaa hivi, kimenikaa muda mrefu sana. Nikawa naona hakina dalili yoyote yani ya kuonyesha kama inaisha, nikaona hapana, lazima nipate maombi. Basi nikafika hapa katika kanisa hili na mchungaji Isaac akiwepo, nabii wangu huyu ambaye amenikaribisha leo. Basi kaanza kuniombea maombi pamoja na washirika wote, maombi yakaendelea. Hatima yake ikabidi pastor akaona huu uvimbe huu sio wa kawaida. Ikabidi akanisaidia akasema hapana, twende kwa wataalamu tukaangalie tena kuna nini. Kanipeleka hospitali Mwananyamala. Mwananyamala kweli nimeingia pale, lakini hali iliyokuweko pale ni tofauti na ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Fika pale kwa kweli sikuwa nafahamu tena, nimepoteza fahamu kila kitu, nikawa sielewi. Lakini Pastor Isaac akanisimamia, na kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu ambayo alikuwa amesimama nayo, basi na aliniambia, Esther, hutakufa, utaishi, kuwa na amani na uwe na imani.
Amen.
Na kweli mimi nikamshukuru Mungu, nikamwambia asante, nashukuru Pastor. Nikawa na imani hiyo. Na la kushangaza na la ajabu, dokta alimwambia pastor, akamwambia huyu msipomtafutia dawa sasa hivi, kesho asubuhi hafiki, atakufa. Lakini Mungu alipokuwa ajabu, kwa sababu pastor alikuwa na nguvu za pekee, basi nimeweza kufika mpaka asubuhi, japokuwa nilikuwa nimepoteza fahamu, sikujua chochote. Pastor siku ya pili amekuja kuniona, kuangalia kweli huyu mtu amekufa, yuko hai, lakini amenikuta niko mzima. Na namshukuru Mungu kwa sababu alijitolea kwa namna moja ama nyingine kuhangaika na mimi mpaka usiku wote wa manane ambao mimi nilikuwa hata sielewi chochote. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa hilo, na Mungu kweli hilo nimeona la kwanza leo nitendea ni kubwa, sababu sikutegemea kama mimi nitakuwa hivi. Jingine, pastor kwa kweli amejitahidi, amenisaidia. Akaona kila siku kutoka Bagamoyo kuja hapa ni mbali, hutaweza kila siku na kupanda daladala lazima nipandishwe nishushwe. Basi alinisaidia akanipa sehemu ya kuishi ambayo yeye mwenyewe alijitolea na washirika wamenisaidia, nikawa naendelea kuishi, akawa ananilipia kodi ya chumba mpaka kufikia hali hii. Akasema siwezi Esther kukuruhusu. Na yote haya ni kwa sababu kuna ndoto ambayo niliiota mimi, nikabidi nimweleze pastor, nikamwambia nimeota.
Esther, kabla tujaendelea, mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution, huyu ni dada yetu Esther ambaye alitambulika kwamba ana ugonjwa wa kisukari miaka 13 huko nyuma iliyopita, na leo hii sasa anasema kwamba mwili wake anauona kwamba kuna hali ambayo imeingia ambayo sio ya kawaida katika mwili wake, kuna nguvu, na hajatumia dawa tena za kisukari wala sindano kwa muda mrefu, na anasema ya kwamba Mungu alichomtendea ni kikubwa sana, na ushuhuda huu ninaamini ya kwamba utakujenga, utakutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Esther alikuja akiwa amebebwa, nyama zimeisha katika mwili, hawezi kufanya chochote.
Hata kuongea ni shida, lakini leo hii amekaa mwenyewe anazungumza. Amelazwa hospitali ya Muhimbili, amelazwa hospitali ya Mwananyamala, amekuwa hoi kabisa. Imefikia hatua mpaka tunajua kwamba Esther sasa anakata kauli. Esther wakati fulani katika hospitali Mwananyamala niona umepandisha mpaka macho juu. Sisi na madaktari wote tulitetemeka, tukaogopa, tukajua kwamba sasa tunampoteza Esther, anafariki. Lakini kwa neema Mwenyezi Mungu tukasema, Mungu uliyemuumba Esther ambaye umedhihirisha neema hii, maana anasema Tito 2:11, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Tukasema lazima neema ya Kristo itafunuliwa kwa Esther, itadhihirika kwa Esther, ili Mungu aendelee kushika uhai wa Esther in the name of Jesus. Popote ulipo mtazamaji wangu unayeangalia kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution, maana mapinduzi ya injili ya neema katika nchi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam, nikiongozwa na Prophet Isaac IPM kutoka kanisa la Embassy of God for All Nations. Inawezekana wewe unaniangalia sasa hivi labda una kisukari, unaniangalia sasa hivi labda una ukimwi, unaniangalia sasa hivi labda una kansa, labda umepooza au labda una vidonda vya tumbo. Popote ulipo, usiendelee kuteseka wakati neema ya Mungu ipo. Namba za simu ziko chini zinapita hapo, piga simu upate maelekezo ili Mungu aweze kufanya msaada katika maisha yako. Tunaenda break fupi kupata tangazo. Baada ya tutakaporudi tutakuja kuendelea na dada Esther. Amen.
Kutana na nabii wa Mungu IPM kutoka huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach Mbuyuni. Mungu amemtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Wenye kansa wamepona, wenye ukimwi wamepona, wenye kisukari wamepona, wenye sikoseri wamepona, viziwi wamesikia, vipofu wameona. Usikubali kuteseka wakati Mungu yupo. Kwa mawasiliano waweza kupiga simu 0653 54 30 30, 0714 28 44 19. Umeshabarikiwa.
Mtazamaji wangu wa kipindi chetu kizuri kabisa cha Gospel Grace Revolution, popote ulipo katika jiji la Dar es Salaam, hata katika mikoa yote Tanzania, unaendelea kuangalia kipindi chako kizuri kabisa. Mfahamishe ndugu jamaa na rafiki ya kwamba kile kipindi ukipenda cha Gospel Grace Revolution kinaendelea chini ya Prophet Isaac IPM kutoka kanisa la Embassy of God for All Nation, na tumeishia leo pale dada Esther anapozungumza kwamba sasa ameumwa, amelazwa, lakini natamani kujua hata wewe mtazamaji unaangalia kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution unatamani kufahamu ilikuwaje kuwaje mpaka dada Esther akaumwa, sosi ni nini? Kwa sababu ni muhimu sana kujua tatizo kabla ya kujua chanzo cha tatizo, ila ni muhimu zaidi kufahamu chanzo cha tatizo kabla ya kujua tatizo. Hebu tueleze dada Esther, chanzo kilikuwa ni nini katika ugonjwa huu wa kisukari?
Chanzo kabisa ilikuwa ni nyumba.
Nyumba ilifanyaje?
Kuna kiwanja ambacho ninacho pale Bagamoyo. Kwa hiyo nilianza kukijenga kile kiwanja. Baada ya kufikia maeneo ya kwenye linta, kusema kesho nataka niweke linta. Basi usiku wake ndo hali ikabadilika, nikaanza kuumwa, nikaanza kutapika sana. Nimelala natapika mpaka asubuhi. Kabidi asubuhi wakanipeleka hospitali ya Bagamoyo. Nilipofika pale hospitalini nikapewa dawa, wakasema tupime vipimo. Vipimo vikaja, wakapima, wakasema kwenye figo, figo zimeoza.
Figo zimeoza.
Zimeoza. Baadaye wakanipa dawa za kutuliza. Wakawa wamenipa zile dawa nikameza, zikaisha dozi ya kwanza, ikawa bado naendelea kuumwa, tumbo linaniuma, ikabidi niwaambie tena, nikarudi tena wakanipa dozi nyingine. Lakini sikuishia hapo, kwa sababu baada ya kuona ile dozi imeisha, ikabidi mimi nipumzike na dawa. Nimetoka pale, nimekuja tena kipindi ambacho ndo nimelazwa tena Mwananyamala, nikapimwa tena. Baada ya tumbo kuwa linaniuma, wakasema figo zina maji, sio zimeoza tena, zina maji. Basi na baada ya hapo tayari nilikuwa nimeshaanza kupata maombi kutoka kwa mchungaji au kwa Pastor Isaac. Tayari maombi yalikuwa yameshaanza na kuna maji ambayo nilikuwa ninatumia ya Blood of Jesus ambayo yalikuwa yananisaidia sana. Na kwenda Mwananyamala ndo nikaambiwa figo sio zimeoza ila zimejaa maji. Ikabidi Mwananyamala akaniambia niende Muhimbili. Mungu alipokuwa maajabu anaendelea kutenda miujiza yake. Nimefika Muhimbili, wamepima kipimo kikubwa kabisa cha CT IVU, yani ni CT scan IVU. Wamekuja kuangalia tatizo la figo halijaonekana.
Wakasema figo hazina shida.
Mtazamaji, nafikiri unafuatilia vizuri kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution na unamsikiliza dada Esther. Kile ambacho nakiongea ninaamini ya kwamba kinaingia ndani ya akili yako, na wewe ukiwa kama mtu mzima unaangalia kipindi hiki utafahamu ni kitu gani ninachokizungumza. Mara ya kwanza katika hospitali ya Bagamoyo amepimwa, imeonekana figo imeoza. Anakuja katika hospitali ya Mwananyamala, anaambiwa kwamba figo imejaa maji. Anakwenda hospitali ya Muhimbili, hospitali ya Taifa, anaambiwa kwamba hakuna tatizo. Inawezekana wewe unayeniangalia sasa hivi wa kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution umejaribu kupima vipimo vingi, tatizo halionekani, unapewa majibu haya, unaenda hospitali nyingine unapewa majibu haya. Usiendelee kuteseka wakati neema ipo. Mungu ameweka manabii wake, anasema mtakapowaamini hao manabii wake mtathibitika. Karibu Embassy of God for All Nation, ili Mungu aweze kukuhudumia, uweze kupokea uponyaji kama jinsi ambavyo Mungu amefanya kwa dada Esther, anaweza kufanya kwako pia.
Kutana na nabii wa Mungu IPM kutoka huduma ya Embassy of God for All Nations iliyopo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach Mbuyuni. Mungu amemtumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Wenye kansa wamepona, wenye ukimwi wamepona, wenye kisukari wamepona, wenye sikoseri wamepona, viziwi wamesikia, vipofu wameona. Usikubali kuteseka wakati Mungu yupo. Kwa mawasiliano waweza kupiga simu 0653 54 30 30, 0714 28 44 19. Umeshabarikiwa.
Esther, Bagamoyo, hospitali ya Bagamoyo wamekueleza figo zimeoza. Hospitali ya Mwananyamala wanakuambia zimejaa maji. Hospitali ya Muhimbili wanakuambia hatuoni tatizo. Inakuwaje hapa? Wewe kama wewe ni kitu gani ulikielewa wewe kama mgonjwa kwa wakati huo?
Mimi kama mgonjwa kwa kweli ilinipa wasiwasi, kwa sababu kama ninaumwa vipimo vinapimwa, huko naambiwa kuna tatizo hospitali ya kwanza, hospitali ya pili kuna tatizo, na kwenda Muhimbili ambayo ndio hospitali kubwa ambayo tunaitegemea Tanzania nzima, nikaambiwa hamna tatizo lolote lilioonekana. Kwa hiyo ikanipa imani kabisa kusema kuwa kumbe haya yote sio magonjwa, isipokuwa tu ni ujanja wa watu wanaotumia kwa mbinu fulani fulani ambazo sisi kuharibu maisha ya
Ujanja wa watu. Kuharibu. Ndoto ilikuwaje?
ndoto ambayo nilikuwa nimeota. Kwanza kuna ndoto ambayo niliota ninadumbukia kwenye shimo, ilikuwa ni shimo la choo.
Unatumbukia kwenye shimo la choo.
Ilikuwa yani ni choo. Sasa mimi nilikuwa ninatembea, nikapita pale, sikujua kama pana shimo la choo. Mimi nikakanyaga mguu wa kulia. Nilipokanyaga mguu wa kulia likadidimia lile shimo. Nikaingia mle mguu mmoja. Nikashangaa na wa pili nao umedidimia ukaingia. Nikawa nimekwama sehemu. Sasa nilipokwama sijafika kule chini, kwa hiyo sijajua kule chini kama kuna kinyesi, lakini mimi sikuona kinyesi kwa sababu lilikuwa kama ni shimo tu fulani ambalo limechimbwa, lina udongo mwekundu tu wa kawaida. Nikasemaje, hapana, hili ni choo kweli? Lakini sasa sijui ilikuwaje yule mtoto alikotokea, alikuja mtoto wa kiume akatokea nyuma yangu. Nikamwambia, we mtoto, samahani, hebu nishike hii mikono. Akanishika mikono yote, nikamwambia usiniachie. Na kweli hakuniachia, alikuwa mtoto wa kiume. Anaweza kuwa hata kwenye umri wa miaka 13. Hakuniachia yule mtoto. Baadaye ikabidi tu niseme hebu naomba nishuke tu ndani ya hili shimo. Nikashuka. Niliposhuka nikashangaa sikuona kinyesi. Baadaye nikamwona mwanamke kasimama kwenye mlango. Nikamuuliza, samahani, hapa nataka kutoka nje, naweza nikatoka hapa, kuna njia? Akanambia ndio.
Ndani ya shimo.
Ndani ya shimo. Akanambia ndio, kuna njia. Nikamwambia basi naomba nipite. Akaambia pita. Nikatoka. Ile nimetoka, yule mwanamke ananiangalia. Nikakuta kuna mlango wa nyumba ya mtu. Nikasema sasa ninakwenda wapi? Bahati nzuri natoka tu pale, namuona mtu mwanamume anavaa t-shirt, alikuwa amevaa suruali, anavaa t-shirt. Ananiambia nataka nikupeleke hospitali. Nikamwambia hospitali mimi siendi. Akanambia sasa unaenda wapi? Nikamwambia mimi sijui nakokwenda, lakini ninakokwenda Mungu ndiye ataniongoza. Nikachukua, nikashangaa tu nina mtoto mwingine mchanga, lakini wa kiume, sijui nimemtoa wapi na sijui nilikuwa nampeleka wapi. Baada ya hapo nimerudi, sikuelewa tena kilichoendelea, ile ndoto ikawa Imeisha, nimeamka. Nimekuja kukaa siku nyingine nikaja nikaoteshwa, nikaambiwa hivi, angalia mguu wako wa kulia una kidonda. Na mimi kile kidonda kweli nilikuwa sijakiona, na kidonda kimeisha pona.
Je, kipo hapo? Nimeshapona tayari.
Kilikuwa kiko hapo.
Yeah.
Unaona?
Mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution ameota ndoto, na hii ndoto ameota kwamba ameingia ndani ya shimo, na alipoingia ndani ya shimo ameshangaa, ameshtuka ndani ya shimo, lakini ndani ya shimo yuko mtoto wa kiume ambaye anahitaji yuko nyuma yake anahitaji kumpa msaada, na kidonda hiki hajaumia, hajaanguka, anashtukia tu ana kidonda katika mwili. Inawezekana kuna vitu vinaendelea katika maisha yako ambavyo huvielewelewi. Kuna vidonda unavipata katika mwili ambavyo hivi kidonda hiki ulivyokipata ulianguka,
Yaani sasa sikuanguka wala sikuona, yani nimekuja kuoteshwa ile ndoto ya kusema nina kidonda.
umekuja kushtukia tu na kidonda.
Nina kidonda. Alafu nikaambiwa hivi asubuhi kweli nilipoamka baada ya kuoteshwa ile ndoto, kweli nimeamka asubuhi nikaona kidonda. Lakini kile kidonda kilikuwa hakina damu, ni kikavu kabisa.
Mtazamaji wangu, sijui kama unafahamu hiki ambacho Esther amekuja kukueleza siku ya leo. Anasema ameota ndoto, ameingia ndani ya shimo, ameota ndoto kwamba ana kidonda, alafu anaamka asubuhi kutoka kwenye ndoto anakuta kweli ana kidonda, na hicho kidonda hakina damu. Haya ni mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, ambayo sio mambo yanaweza kuonekana katika macho ya nyama. Mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution, inawezekana kuna maruerue yanaendelea katika maisha yako. Inawezekana kuna mambo ambayo yanaendelea katika biashara yako. Inawezekana kuna mambo yanaendelea katika ofisi unayofanya. Inawezekana ni kwa watoto wako hawaelewi, wanakuwa wa mwisho shuleni. Kila kinachokifanyika katika maisha yako hakieleweki. Umekuwa ni mtu wa kulia, mtu wa kunyanyasika, mtu wa kutoa machozi usiku na mchana. Usiendelee kuteseka wakati Mungu amewaweka watumishi wake wa kweli katika nchi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Shuka pale, ulizia huduma hii ya Embassy of God for All Nations ikiongozwa na Prophet Isaac IPM. Karibu sana. Esther anaendelea kutueleza mengi zaidi ambayo Mungu amemtendea. Esther, karibu. Mtazamaji wanatamani kusikia kutoka kwako.
Nashukuru. Asante.
Kwa hiyo ukakuta kidonda asubuhi hakina damu.
Nimekuta kidonda asubuhi hakina damu, ni kikavu kabisa, kimepona, wala hakina hata maji wala usaha. Nikajiuliza hiki kidonda nimeumia lini? Mbona sijakiona? Na muda mrefu mimi nimekaa sijawahi kuona kidonda wala sijaumia, na wala nikikibonyeza hivi hakiumi wala hakijavimba. Basi nikasema nashukuru kwa kuoteshwa ndoto hii kwa sababu nimekiona hiki kidonda. Lakini na mimi sasa sikukaa kimya, ikabidi sasa nikamweleza nabii, nikamwambia hapana, mimi nina kidonda, nimeoteshwa ndoto, kidonda hiki hapa. Kweli akakiangalia kile kidonda. Lakini baadaye hapo hapo kile kidonda pembeni yake likaja likatoka jipu. Uvimbe tu ambao sio ni jipu, mimi sielewi, lilitoka tu pembeni yake. Nikasema basi ngoja nitoe hii ngozi iliyokauka hapa ili niangalie kama usaha utatoka. Kweli kutoa ile ngozi ya pale pale palipokuwa pakavu pa. Kweli nikaona uchafu unatoka mwingi tu, umetoka kama jipu vile. Basi nikasema mimi nina sukari. Hii sukari na hiki kidonda na afu kiko mguuni ni shida. Sasa sijui itakuwaje. Maana vidonda vya sukari huwa vinachukua muda kupona. Nimekaa ndani ya wiki moja, kile kidonda kimekauka. Nikajiuliza, we Mungu, hiki kidonda kimekauka, mimi na sukari, na hapa kilipo kiko pabaya, kimekaukaje? Nikajua haya ni maji ambayo nimepewa, blood of Jesus.
Blood of Jesus. Glory to God.
Na nilikuwa siwezi kabisa kutembea hata kidogo. Baadaye nilipokunywa tu yale maji, nabii alinipa maji yale nikayanywa mengine. Nilipokunywa nilikuwa nimekuja nimeshikwa, lakini baadaye nikanyanyuka mwenyewe nikatembea. Sikuelewa ilikuwaje hata mpaka nikatembea.
Kidonda cha wiki, kidonda kilichoko katika goti kinapona ndani ya wiki moja, na mtu ameambiwa ana kisukari, ana kisukari. Na wewe unaiangalia sasa hivi, inawezekana una kisukari. Labda wewe ni daktari au una uzoefu au na ndugu yako anayeumwa kisukari. Unafahamu jinsi kidonda cha kisukari kinavyokaa muda mrefu bila kupona, lakini leo hii Esther ana kisukari na anapata kidonda katika goti na kidonda hiko kinapona ndani ya wiki moja. Inawezekana unatamani kukatwa mguu na wewe hutamani mguu uweze kukatwa, lakini wako watu wanaotamani mguu uweze kukatwa kwa sababu una kisukari. Inawezekana mguu wako umeshaanza kuwa mweusi, inawezekana hali yako imeshaanza kuwa mbaya sasa hivi. Iko neema inayoweza mambo yote. Esther huyu ana kisukari, lakini leo hii kidonda kinapona ndani ya wiki moja. Esther, tunatamani kusikia zaidi kutoka kwako. Kidonda kikapona ndani ya wiki moja.
Kidonda kikapona ndani ya wiki moja. Sasa kilipopona nikamwambia, wewe Mungu ni wa ajabu. Hivi mimi kidonda huwa kipele tu nikiwa nacho kinakaa saa zingine kilikuwa kinakaa hata wiki tatu, kinaniuma kipele.
Unakiona juu kimekauka, lakini ndani kibichi. Lakini hiki kidonda kimekauka, hata maji ya kila ni kikavu kabisa, na sijakipeleka hata hospitali wala wapi. Baada ya kukamua tu ule usaha uliotoka, sikupeleka popote wala sikuweka dawa yote ya hospitali, kimekauka chenyewe. Ndio nikasema kweli neema ya Mungu inatosha. Tuamini hicho kitu jamani, ndugu zangu mnaoniangalia, kuwa Mungu yupo na anaweza yote.
Amina.
Tusiye tukakata tamaa, haitakiwi tukate tamaa, kwa sababu hata mimi sikuwa hivi unavyoniona.
Amina.
Nilikuwa hata ukiniangalia, hata mbwa akitupiwa hapo anaweza pia asile, kwa sababu nilikuwa sifai kabisa.
Sawa.
Lakini Mungu wa maajabu, kadiri siku zinavyozidi kwenda na maombi yanavyozidi kuendelea na nabii anavyozidi kuniombea, basi mambo yanazidi kubadilika, na kweli nashukuru Mungu, sasa hivi mimi naendelea vizuri, na nilikuwa siwezi kutembea, sasa hivi natembea, natembea kama wengine. Nilikuwa natamani sana kutembea, lakini sasa hivi natembea.
Sasa Esther, kuna watu sasa hivi wanakuangalia hapa na wao wana kisukari, wanatamani na wao kupona kisukari. Kuna watu wana ukimwi sasa hivi wanatamani na wao kupona ukimwi. Kitu gani unawaambia kuhusu nabii wa Mungu Isaac na vitu vinavyoendelea hapa Embassy of God for All Nation?
Ndugu zangu, nawaambia hivi, kila ng'ombe anaujua uzito wa nundu yake. Ninataka kuambia nini? Mimi niliyekuwa na matatizo nikayajua, na baadaye nimefika hapa nimepona. Kwa hiyo hata wewe nundu yako hawezi kukubebea mtu mwingine, ya kwako mwenyewe beba, njoo Embassy.
Naendelea kuangalia kipindi hiki cha Gospel Grace Revolution na naamini ya kwamba ushuhuda huu umekujenga, ushuhuda huu umekutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Dada yangu Esther alikuja hapa, hawezi kufanya chochote, amebebwa kama mtoto mdogo, nyama zote zimeisha katika mwili, amebaki mifupa mitupu. Lakini leo hii Mungu ameweza kudhihirisha neema yake katika maisha yake, na leo hii tumekaa naye, tunazungumza naye hapa, na anaweza kutembea mwenyewe kama jinsi ambavyo Mungu alimuumba. Usiendelee kuteseka, usiendelee kupata matatizo wakati Mungu anasema kila nilichokiumba ni chema sana. Kwa hiyo usiendelee kuteseka wakati Mungu yupo, watumishi wake wapo. Njoo tukuhudumie. Embassy of God for All Nation, popote ulipo, panda basi popote ulipo mpaka Mbuyuni au Mbezi Beach. Kituo kinaitwa Mbuyuni. Ukiwa unatoka Tegeta, ukiwa unatoka Mwenge, unashuka kituo kinaitwa Mbuyuni. Utakaposhuka pale Mbuyuni, panda bajaji au panda pikipiki, waambie ninaenda Embassy of God for All Nation, au kwa urahisi waambie tunaenda Embassy, au kwa nabii wa Mungu, Nabii Isaac IPM. Utafika hapo na sisi tuko tayari kukuhudumia. Tunakusubiri wakati kama huu uweze kuchukua hatua hii. Usihangaike ndugu yangu, usiteseke wakati Mungu yupo. Mungu anasema ataidhihirisha neema yake kwenye kizazi cha mwisho. Anasema yeye aliteseka ili sisi tuweze kuwa na amani. Alikosa amani ili sisi udhihirisho wa amani uwe ndani yetu. Usiendelee kuteseka wakati Mungu ameweka neema ndani yetu kwa ajili yako. Namba za simu zinapita hapo chini. Piga hizo simu ili uweze kupata maelezo zaidi jinsi gani ya kuweza kufika hapa Embassy, na Mungu huyu ataweza kufanyia mambo makubwa. Kristo anasema haya ni mambo makubwa ambayo macho hayajawahi kuona, wala sikio halijawahi kusikia, wala jicho halijawahi kuona, ambayo Mungu amewaandalia watumishi wake. Naitwa Prophet Isaac IPM.